Allahu Akbar. Nani kama mama? Nani kama baba? Mashaallah. Na mama unaitwa nani? Mzazi wako mtoto wa nani? Ashura Salumu form 4. Unamlisha kwa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Takbir. Ashura anakuja mwenyewe kwa madaha, analinga mwenyewe na kapitia saluni kidogo. Kapendeza hajapendeza? Analishwa kwa shilingi 5,000. Takbir. Poleni na wewe na katika wazazi, njoni wazazi, njoni, tunataka kuona watoto wenu. Mama unaitwa, mtoto wako anaitwa nani? Shabani. Juma Shabani, Juma Shabani. Takbir. Unamlisha kwa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Takbir. Kaa mkono kushoto mama yako, angalia kamera, kaa vizuri, angalia kamera. Allahu Akbar. Naam, asanteni sana. Mama karibu. Mwanao anaitwa nani? No, Naila. Naila nani? Naila anaulishwa kwa shilingi ngapi? Atulie kwanza. Naila kapendeza huyu. Hawezi kulishwa kwa shilingi moja. Naila analishwa kwa shilingi ngapi? Tuambie mama. Hapana, kitaje. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mashaallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mama karibu. Mtoto wako anaitwa nani? Mjukuu wako Zaituni Rajabu. Zaituni Rajabu, njoo pambane na mke mwenzako. Takbir. Wewe analisha kwa shilingi 10,000. 15. Takbir. Wewe mzazi mwenye uchoyo, panga, njoo, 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 usiwe na uchoyo. Shilingi 5,000. Angalia kamera vizuri, itaka kwenye YouTube bibi, huyo ndio mke mwenzio. Angalia sikupindue. Angalia sikupindue. Anakuja huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Zaituni Rashidi Shomali Kingaru, ni mwenyeji wa Morogoro. Jamani, ndugu zangu, wajukuu zangu, mimi mwenyewe nimesoma shule hii ya Uhuru Mchanganyiko, na sisi ni waanzilishi, tulikuwa tunasoma na wenzetu wasioona. Walikuja wazungu kutoka miaka hiyo, wanaitwa Lions Club, na nyimbo tumeimba sisi. Mimi nimemaliza shule mwaka 78. Mwalimu wangu wa shule la darasa la kwanza alikuwa anaitwa Mwalimu Chitedi. Nimesoma hapa. Mwalimu wangu mkuu alikuwa anaitwa Mwalimu Mweleka, jina lingine Joka. Nimefurahi sana, na ndio maana mjukuu wangu alipochaguliwa kutoka Diamond Primary School kuja hapa, sikuwa na wasiwasi, nikamwambia bibi, utatoboa tu kwa nguvu za Allah. Nimefurahi, nawapenda sana wajukuu zangu wote hao, wote kampani yangu nawapenda sana, mpaka walimu wangu. Allah wafanyie wepesi, Allah waongoze, Allah akupeni kauli thabiti za kuongea na watoto wenu na wanafunzi wenu, na inshallah kwa baraka za Allah mjukuu wangu Mwenyezi Mungu atakujalia Zaituni. Wajina wangu mimi naitwa Zaituni na huyu bibia ni Zaituni. Basi inshallah kwa nguvu za Allah utapata mume bora bibi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asante sana bibi. Karibu sana mama, umeyasikia hayo. Haya, na wewe karibu. Mtoto wako anaitwa nani? Isa Charles. Isa Charles, unakaribishwa hapa mbele. Mama yako anakuita. Yuko wapi Isa? Takbir.
Nyumbani hatokula keki hapa, tutamuona tu hapa leo. Haya mama, karibu sana. Mtoto wako anaitwa nani? Zainabu Almasi, simama Zai. Mashallah, mbona unaonekana kama wewe mdogo wako yule? Ah, mdogo wako. Nimeona mmefanana. Jimbo ina mbunge hilo. Asante sana. Takbir. Haya, unaamishwa kwa shilingi ngapi mama? Shilingi 10,000. Takbir. Asante sana. Kaa mkono kushoto, kaa mkono kushoto, kaa mkono kushoto. Ala, sawa sawa. Basi mkija mnakaa mapozi ya namna hiyo. Asanteni sana. Aha, dada unaitwa nani? Mtoto wako nani? Mdogo wako Adam. Simama Adam. Adam atameza keki huyo. Ameshakuja mara pili huyo. Takbir. Naam. Analishwa keki na dada yake. Kapendeza hajapendeza? Wale wasiokuwa na wazazi hapo wanakimbia hapo. Watoto watukutu watakimbia hapo, tutawaona hapo. Mama unaitwa nani? Karibu. Na mwanao anaitwa nani? Nani? Hadia, Hadia Hamisi, simama. Hadia simama, njoo. Mwenyewe anakuja kwa mapozi. DJ weka mziki wa Kiislamu. Weka wa Kiislamu kasida tu. Shilingi ngapi unamlisha mama? 5,000. Takbir. Hatujapata 50,000 hapa. Naona zinakuja kaka, nimekuona. Unamlisha nani? Ishaka Juhudi, simama Ishaka. Ishaka simama, kaka yuko hapa. Shilingi ngapi huyo? Shilingi 10,000. Ishaka unaonekana nyumbani na adabu kweli. Geukia kamera, tulia, mapozi kidogo. Asante sana. Naam. Mama karibu. Unamlisha mwanao nani? Naam. Zahoro Shukuru, simama. Mama yuko hapa. Simama Zahoro, shilingi ngapi unamlisha? Shilingi 5,000. Takbir. Asante sana, mlishe Zahoro. Na mdogo wake kaja kuchangia hapo hapo. Naona mdogo wake naye anataka sekondari. Mashaallah, mashaallah. Okay, mama karibu. Mwanao anaitwa nani? Abdallah Alif. Karibu Abdallah. Abdallah Alif. Abdallah karibu. Hapa kuna hela nyingi hapa. Shilingi ngapi unamlisha? Shilingi elfu ngapi hizo? Nihesabie, nihesabie, nihesabie. 30,000. Takbir. Adam Kamsuri, simama hapa. Geukia kwenye kamera. Oho, simama hapa, geukia kule. Ehe. Mama unaitwa nani? Na mwanao Abdurrahim, kaka yako. Pacha. Sasa tunataka tuone pacha na pacha leo. Pacha wake anakuja kumlisha pacha wake. Shilingi ngapi hizo? Unamlisha keki yetu kwa shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Takbir. Mashaallah, mthamini pacha wako. Abdul, umeona mambo yako? Naona jinsi unavyopiga pozi. Piga pozi kidogo. Naam, asante. Mama karibu. Benadeta. Benadeta simama. Yuko wapi? Huyo mwenyewe kapendeza. Anakuja kama ngamia, anaringaringa kidogo. Mashaallah. Njoo simame hapa. Simama hapa. Simama hapa. Shilingi ngapi keki yetu? Shilingi 5,000. Takbir. Wakina mama simameni, kuna wakina mama wamekaa hapo. Hapana, simameni, pangeni mstari huku. Mstari bado, angalia kamera. Naam, asante sana. Asante. Naam, mama karibu. Hapo naona kutoka Maskati hapo. Shilingi 1,000. Ana watoto watatu. Wa kwanza nani? Nani? Salha, Afnani na Nur. Shilingi ngapi hao?
Mashaallah. Nuru yeye bana akisoma kidogo tu analia. Hana shida huyu. Mume wake atakuwa akimsema kidogo yeye analia. Hana tabu. Bwana. Hana tabu hata kidogo. Ukisema tu kidogo unalia, basi mwanamke mzuri huyo. Mashaallah. Takbir! Mama karibu. Asante sana kwa kuwalisha watoto wetu. Mama karibu, mtoto wako anaitwa nani? Na Ashraf. Ashraf nani? Madaraka. Yuko wapi Ashraf Madaraka? Simama. Yuko wapi Ashraf? Ah, amevaa utafikia amedondoka kutoka Dubai. Yaani hilo joho la peke yake. Kaka, hilo joho utaniachia mie. Bana, hili joho la rafiki yako la peke yako. Shilingi ngapi? 5,000. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Mnapokuja hapa wahitimu mnasimama hapa karibu na mimi. Alafu unaangalia kamera. Alafu unapiga pause kidogo. Kama hutaki kumbe unataka. Alafu na meza. Umeona eh? Lakini kuna msumari hapo hapo usimeze nao. Mama unaitwa karibu mama yangu. Karibu kuja kutupamba. Mwanao anaitwa nani? Mosi ni mjukuu mwanao. Mwanao Mosi simama tena wa mwisho. Huyu ni shehe mkubwa sana huyu. Huyu ni shehe mkubwa sana wa Kariakoo. Simama vile. Ehe, keki iko hapa. Unamlisha kwa shilingi ngapi kabla hujaokota? Shilingi 5,000. Takbir. Haya, chukua keki mlishe. Mashaallah. Asante sana, asante sana. Mama unaitwa mtoto wako nani? Abdurrahman Saleh. Abraham Saleh. Naam. Kwa binti kama nakukumbuka kama tulipita wote Haramaini, Bahia wa Haramaini eh? Ah, wanafunzi wangu watanisha keki huyo. Nilisomesha Haramaini. Oho, takbir. Mama unamlisha nani? Ashakuja eh? Haya, mlishe kwa shilingi ngapi hiyo? Shilingi 5,000. Takbir. Asante sana. Angalia, piga pause kidogo. Asante sana, asante, asante. Haya, Bahia anamlisha ustazi wake, Ustazi Ramadhani Isa Mpanda analishwa na Bahia. Bahia mwanafunzi wangu Haramaini. Njoo hapo nilishe keki ukitaka usitake. Shilingi 100,000 hapo. Haya, njoo sogea mbele hapo. Njoo nilishe. Ehe, keki iko wapi hiyo? Ehe, unalisha kwa shilingi ngapi? Haya, asante. Takbir. Asante. Oh. Ngojeni kwanza nimeze kwanza. Nisikwamwe. Haya, nimeshameza, kazi inaendelea. Mama, mtoto wako anaitwa nani? Mdogo Amina nani? Ramadhani Lombano, simama, umeonwa. Takbir. Hamida, njoo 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 njoo. Ramadhani Lombano. Hii jina la Kigoma hili. Songea, mashallah. Karibu karibu karibu. Haya. Asante. Shilingi ngapi unamlisha? Shilingi 5,000. Asante sana. Angalia kamera, pause kidogo. Ehe, asante. Na mama karibu, mwanao anaitwa nani? Sabra Hamisi. Shilingi ngapi unamlisha? Shilingi 5,000. Sabra yuko wapi? Sabra yuko wapi jamani? Kapotea? Yupo mwenyewe ana mapozi huyo, anakuja kwa kama ngamia. Ehe, haya, ana asante sana. Haya mama karibu, mwanao anaitwa nani? Na Samir Sultani kutoka Maskati huyo. Sultani Said Said. Unabisha kwa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Asante sana. Muongeze kidogo, 10,000, 20,000, 100,000 zitatoka huko nyuma. Unamuona shehe kishapanga pale, hakuna wasiwasi. Baba karibu. Mwanao anaitwa nani? Walida Aziz. Walida Khalid, simama. Baba yuko hapa. Simama Walida. Walida yuko wapi? Au na mapozi huyo. Hey, hey. Karibu Shilingi 5,000. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah. Asante. Okay. Okay. Asante sana, asante sana. Ehe. Mama karibu, mwanao mtoto wako anaitwa nani? Khairun Muhammad. Simama mama, yuko hapa. Ah, mwenyewe kapiga mpaka mawani. Mawani anavaliwa kichwani. Hayo mapozi hayo mwanangu. Ah, simama hapa. Shilingi ngapi unamlisha? Kwa shilingi 5,000. Asante sana. Ninyi wazazi mmeambiana hii keki shilingi 5,000? Mmeambiana eh? Kila anayekuja 5,000, 5,000, 50,000 sasa tunataka. Asante sana, asante. Ehe, mama karibu. Najua wewe utatoa shilingi 50,000 hapa. Ehe, mtoto wako anaitwa nani? Zaituni Rashid. Zai. Ah, Zai ana mama. Zai mwenyewe anajimwaga mwaga. Bibi yupo, dada yupo. Shughuli. Mama mdogo yupo, mashaallah. Ah, ungewaleta kama 10 kama hawa ingekuwa raha.
Geuka, geuka.
Ungekula keki mpaka kaishiwa. Geuka, angalia kamera, angalia kamera. Wewe si unalishwa, unajilisha mwenyewe. Ah. Asante, asante, asante. Shukrani Nabii. Mama, mtoto wako anaitwa nani? Asha Muhammad. Asha Muhammad, shilingi 5,000 unalishwa. Asha Muhammad. Ah, huyu anajua kutongoa huyu. Huyu hata akiolewa mume wake hana tabu, atakuwa anamsomea mashairi tu, makofi hamna tena. Atakupigwa tu asoma mashairi. Karibu mama. Asante. Angalia kamera, kaa vizuri. Asante sana. Zinazodondoka daka. Mama karibu. Una 10,000 na misha nani? Watu wawili. Nuru Omar na nani? Na Salha. Nuru Omar na Salha, njoni mbele hapa. Dada yuko hapa. Ah, Nuru mwenyewe ndio huyo. Nuru Omar na Salha. Haya. Mimi nakuja mara mbili mbili eh.
Geukeni magharibi.
Asante sana.
Ni warembo.
Tutamalizia keki yetu ninyi eh.
Waambie wageuke.
Waiteni na wengine. Asanteni. Wazazi simameni, simameni. Asante, asante, asante. Karibu. Shilingi ngapi unamlisha nani? Rashid. Rashid nani? Rashid Musa, ndugu yake Sheikh Rashid huyu. Mimi na nimezoea kumuita Sheikh Rashid. Karibu Sheikh Rashid, kaa hapa ulishwe na ndugu yako keki. Asante sana. Ya, asante. Kama zinamwagika geuka kule, angalia kamera. Asante sana. Naam, Madam Jamali naye vile vile atamlisha Mwasiti Mwalami. Mwasiti njoo. Mwasiti njoo. Mwasiti njoo. Mama yako yuko hapa anataka kukulisha keki, mashallah. Anafurahi mwenyewe mpaka analia kwa furaha, mashallah. Masha, takbir. Takbir. Mashallah, mashallah, mashallah. Asante. Shilingi 5,000 anamlisha mwanae Madam Jamal, na mwanae anafurahi mpaka machozi yanatoka. Wazazi, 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 maua yanunuliwe hapo, maua yanunuliwe. Atakapopata cheti hapa mwanao lazima umvike maua. Kama hujamvika maua atadondoka chini mwanao hapa, atazimia. Shauri yako. Asante sana Madam Jamal. Baba karibu, mtoto wetu anaitwa nani? Zaria Mbaraka, simama baba yuko hapa. Huyo Zaria huyo anakuja. Nawalisha keki mbele yetu siku ya ndoa, msitusahau huo mpunga na sisi tunautaka. Karibu. Shilingi ngapi anakula? 5,000. Takbir. Asante sana baba. Asante sana kumpamba mtoto. Weka na mikono miwili hapo isidondoke hiyo. Asante sana, asante. Mkija hapa mnaweka na mikono kabisa hivi ili kidondoka idondokee kwenye mkono, alafu naipeleka vile vile. Aha. Khairati Musa, simama. Zaira, Dailati Zaira. Dailati Musa, simama Dailati. Mashallah, takbir. Kompo mmechoka mjachoka? Kompo.
Shilingi ngapi? Anakula mtoto wangu 5,000.
Baba njoo.
Geukia kule kwenye kamera.
Geuka huku. Huko hivi, huko hivi.
Ehe.
Huku. Huku. Hey, angalia huku.
Angalia, piga pose kwanza, weka mikono. Asante, peleka mkono isidondoke hiyo. Asante, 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 asante sana. Kakae kule Dailat na wanafunzi wenzako. Haya, mama karibu, unamlisha mwana mtoto wako nani? Khadija Moshi. Khadija Moshi, simama. Khadija Moshi huyu yuko wapi? Khadija, Khadija Moshi yuko wapi?
Nione keki hii.
Mbona haonekani?
Simama Sofia.
Khadija Moshi huyu Islamic knowledge atakuwa na A huyu, anapiga sana somo langu la dini ya Kiislamu, piga sana Islamic knowledge sana huyu.
Simama.
Mashaallah. Shilingi ngapi mama? 5,000. Takbir. Naam. Weka na mkono kabisa isidondoke. Okay. Haya mama yangu karibu. Nani nikuitie? Jamali nani? Jamal Hafidh. Jamal Hafidh karibu hapa. Karibu Jamal Hafidh. Karibu Jamal Hafidh. Shilingi ngapi unamlisha Jamali Hafidh? Shilingi 5,000.
Angalia huku. Kamera.
Asante, asante, asante. Mama karibu.
Ganga.
Karibu, nani tukuitie? Shadia Adam. Simama Shadia. Njoo ulishwe keki na kipenzi chako. Mama yako hapa anafurahia na wewe kumaliza form 4. Naam.
Geuka huku.
Geukia kule. Unaweza kuchukua tu na mkono, weka mikono miwili isidondoke.
Kamera, kamera, kamera.
Shilingi ngapi? 5,000 eh? Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Haya, tukuitie nani? Khadija Rajabu na huyu mdogo Shakira Rajabu.
Angalia.
Simama na mdogo wako kisha graduate kabisa, ana maua kifuani kwa maana anakusubiri utakapopata cheti hapo. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, karibu. Simama vizuri. Ehe, geukia kwenye kamera. Wewe usishughulikie keki, wewe geukia kamera. Keki inakuja, weka mikono miwili sidondoke. Na madada wapiga kamera naona wameongezeka. Wanarusha wenzao wako Uingereza huko, waone tukio moja kwa moja. Asante kabisa, asante. Mama karibu. Karibu sana mama yangu. Nikikutazama hapo bila 50,000 hapo keki yako hailiwi. Bila 50,000, la, takbir. Watu wazito wazito ndio wanakuja sasa. Naam, mama shilingi ngapi? 10,000 eh? 5,000. Mtoto wetu nani? Na Husna Ramadhani, simama. Simama, simama Husna. Simama Husna, njoo upate keki kutoka kwa mama. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Mama yake mkubwa, mashaallah.
Geuka huku.
Asante sana.
Geuka huku.
Asante sana, asante sana.
Geuka huku.
Geukia kule. Geukia kule kwenye kamera. Asante. Asante, asante. Mama karibu sana. Mwanao anaitwa nani? Shaila Saif. Simama. Jamani, mkiona wazazi wenu unakuwa stand by, maana mzazi anapokuja naona simama simama. Karibu, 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 karibu. Shaila Saif. Naam, unamlisha kwa shilingi ngapi mama? Shilingi 10,000 eh? Ongeza kidogo. Shilingi 5,000. Takbir. Kaeni vizuri, chukua keki, angalia kamera, na mdogo wako naye vile vile yupo hapo kukusupport. Yeah, anarukaruka kinasali hapo. Asante sana. Mama karibu. Karibu sana mama yangu. Nani? Faiza Bashir. No. Hawa
Geuka huku. Kamera.
Asante sana, asante sana. Nani wewe? Okay, sasa haya. Khadija Ramadhani. Khadija Ramadhani simama. Ndugu zako wako hapa. Wote wanne ni Khadija Ramadhani wote. Okay, shilingi ngapi unamlisha? 5,000. Asante. Wazazi simameni, keki bado ipo. Simameni mwalishe, kuna watoto hawajasimama pale.
Geuka huku. Angalia huku.
Shilingi ngapi umemlisha? 5,000. Asante sana, asante sana. Mzazi karibu. Naam. Naam. Fatma Ali simama. Fatma. Fatma Ali anapenda dini sana Fatma. Na anajitahidi katika dini. Mashaallah.
Geuka huku. Geuka huku.
Weka mkono, weka na mkono.
Geuka huku.
Geukia kule. Weka na mkono. Asante sana. Mkija mnafikia huku upande wangu ili pate kuisha vizuri. Brother, assalamu alaikum. Unamlisha nani nikuitie? Amina Abubakar shilingi ngapi? 20,000. Takbir. Bwana msemi Allahu Akbar. Takbir.
Geuka huku.
Sherehe ya kwenu shilingi 20,000. Mashaallah. Analala kwa baba yake anafurahi. Mashaallah. Mjomba wake, asante sana. Na anko, asante sana. Asante sana. Shilingi 20,000 ashaweka hapo. Mashaallah, zinakuja hizo.
Mjomba mama.
Baba
Mjomba mama.
Rehema na Radhia, Rehema na Radhia simameni. Rehema na Radhia simameni. Njoni mnaringa ringa taratibu. Njoni, njoni, njoni. Shilingi ngapi wote wawili? 15,000. Takbir. Thamani yenu ni kubwa sana nyumbani. Thamani yenu ni kubwa sana nyumbani.
Angalia huku.
Asante, angalia kule kwenye kamera. YouTube inakurekodi. Asante, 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 asante. Asante, jazakallahu khairan. Asante.
Anaziba, nendeni, mambo sio mengi.
Naam. Masiti Ramadhani, naomba usimame uje mbele, tayari kulishwa tena keki nyingine kwa niaba ya mama yako.
Changamka.
Asante sana. Karibu, karibu, karibu. Asante sana, asante, asante. Asante, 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 asante. Asante sana. Asante, asante. Asante sana, asante. Asante, pole mama. Asante. Asante. Haya baba. Naam. Unamtaka nani halo yako? Anaitwa nani halo yako?
Haleluya.
Aluia nani? Haluia njoo, Aluia. Halo, halo Kizanzibari. Kibara mama mdogo. Kizanzibari kule tukiwa Pemba tunasema halo.
Halo.
Kule Bububu kule Mombasa, Mombasa kule Unguja tunasema halo.
Inama, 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 angalia huko, inama.
Asante. Shilingi ngapi hapo? Shilingi ngapi umemlisha? Elfu ngapi? 5,000. Asante. Karibu, karibu baba, karibu. Tukuitie nani mtoto wetu? Sheila. Shilingi ngapi unamlisha? 10,000 Sheila. Takbir. Allahu Akbar. Wakina mama, mbona mstari umekatika na wakina baba? Njoni, njoni, njoni.
Geuka huku.
Chonde chonde watoto wote wale. Asante sana. Shilingi 10,000 eh? Asante sana. Na Afnani kwa shilingi ngapi? 20,000 na saa 10,000, Afnani. Afnani, Afnani mwisho nitakula kwa niaba yako. Asante sana Afnani, shilingi 10,000.
Geuka huku.
Mashallah, geukia kule pause kidogo. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mama karibu, tupitie nani mtoto wetu? Na Nasra.
Tuachia shilingi 5,000. Takbir! Allahu Akbar.
Toka hivi huku huku. Mama geuka.
Haya.
Geuka huku.
Jamani, naomba asogee mbele Farhad Salum, Afnan Jumaan, Salha Rajab, Zaitun Rajab, Madam Wasia, Tahalili, Hafsa Said na Naila. Nawalisha kwa shilingi 40,000.
Haya, Nasia Ramadhani Mpanda.
Haya, naazamie sasa. Asante, jazakallahu khaira mama.
Warembo anaweza kae huku.
Madam Asia, pita mbele. Tunalishwa kwa shilingi 40,000. Sio za kuchezea.
Ngoja.
Khalili, kula hiyo.
Jamani, mnaziba hapo.
Hapo pata picha sababu
Angalieni huku.
Haya, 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 haya. Nani mwingine?
Hapo hapo. Hapo sawa.
Asante sana. Wazazi njoni, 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 wazazi njoni. Bado watoto wenu bado wako pale.
Hapo sawa.
Bado.
Watu wazima bana nyinyi kama mnataka.
Wazazi mnakuja, njoni, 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 njoni.
geuka huku. Geuka huku, geuka huku.
Zakia Ahmed, tunakuomba.
Geuka huku.
Zakia, Zakia.
Farhad iko wapi?
Farhati yuko wapi?
Angalia kameramani kule.
Wazazi inaonekana kuna wazazi hapa hawajasimama kabisa hapa mbele.
Mama kwa hiyo.
Mzazi simama.
Rudia.
Hata kama una shilingi 2,000, wewe njoo mlishe mtoto wako.
Mama huku.
Usimuache.
Farad.
Anajisikia unyonge.
Mama kwa hivi.
Hapo hapo.
Okay. Wanafunzi vile vile mna nafasi ya kuwalisha wazazi wenu. Karibuni sana wanafunzi. Tuone sasa mapenzi kwa mama zenu yako vipi? Mapenzi kwa baba zenu. Haya, njoo useme unamlisha nani?
Namlisha Mutawakil.
Okay, Mtawakili njoo. Mtawakili njoo. Sheikh Mtawakili huyu baadaye tusomea Qur'ani ya kufunga funga mwishoni huko.
Mama kwa huku.
Mtawakili, karibu sana.
Twende.
Okay. Haya, mwingine, mwanafunzi mwingine kumlisha baba, mama.
Sasa naharibu.
Kaka yako.
Yusufu.
Yusuf. Yusuf njoo hapa. Yusuf changamka. Yusuf. Sheikh Yusuf karibu sana. Karibu sana Sheikh Yusuf.
Geuka huku.
Unaangalia huku.
Adam Benzi na mwana anakuja.
Angalia huku, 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 huku.
Unamlisha nani?
Lisha mama yangu Aisha Athumani.
Mama yako mzazi anaitwa nani? Aisha. Aisha Abdulrahman kwa shilingi ngapi? 5,000. Takbir. Haya, pokeeni hiyo. Pokeeni hiyo. Ndio mama yako ameshafika?
Kwa
Tayari eh?
imegeuka,
Mama wa Adam unalishwa kwa shilingi 5,000 na kijana wako. Na Zaria Mbaraka njoo.
Zaria Mbaraka.
Zaria, shangazi yako anakuita Zaria.
njoo, njoo.
Changamka Zaria, shangazi yuko hapa. Shilingi ngapi unamlisha? Shilingi 2,000. Zaria njoo, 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 njoo. Na wewe?
Dadangu Asha.
Dada yako nani? Asha nani? Almasi. Fundi mitambo tuna microphone nyingine hapo. Ishafika. Okay, sasa hii mtakuwa mnawapa hawa wanaokuja.
Zaria. Sikia.
Haya, angalia kamera. Karibu mama, karibu. Ndio unayemlisha huyo eh? Okay, asante. Kwa shilingi ngapi? 2,000. Asante sana.
Geuka huku.
Asante. Wanafunzi mnaruhusiwa kuwalisha wazazi.
Ningependa nimuombe aje mbele mamangu mzazi Bi Fatma,
Naam. Naam.
Nazitaka biriani tutakuja na sisi. Karibu, karibu, karibuni, karibuni. Karibuni akina mama, kwa shilingi 10,000 mnalishwa.
Pale vipi fresh au asogea?
Mashaallah. Mama jitahidi, kuna akina mama hapo mbele na waona wamekaa. Angalia kamera, angalia kamera, angalia kamera, angalia kamera. Kamera hiyo, kamera, rudi nyuma. Asante. Haya bibi huyo.
Baby njoo. Baby njoo sogea. Baby. Twende.
Asante sana bibi. Pokee mhagi, bibi anakuhagi wewe. Geukia kwa bibi kwanza. Bibi anakuhagi wewe unaangalia kwingine. Aya.
Jamani, naomba nimwite babu yangu kipenzi Mzee Musa Gosi.
Ehe. Eye. Mtu na mume wake jamani. Huwezi kusahau eh? Haya. Haya.
Huko. Ndio kule.
Mimi natangaza naona zaidi. Unawapa wewe. Wewe wanatangaza. Haya.
Jamani,
Shilingi ngapi? Haya, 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 haya. Wakeweza na mume wao ndio wameshafika, wale kwa usalama. Aisee, umetupiga bao. Una mafina hapa hapa. Aisee.
Sogea mama, sogea huko, sogea kwenye kivuli.
Asante sana.
Sogea kwenye kivuli. Nini kwenye kivuli?
Kwa shilingi ngapi unawalisha? Maana unaonekana 10,000, huna roho mbaya. Yaani huna roho mbaya. Wewe bi mdogo huna roho mbaya. Tena unaanzia kwa mume. Allahu Akbar. Asante sana. Unajilisha mwenyewe.
Keki. Namlisha keki Pili Ali
Haya, Pili Ali njoo hapa. Shilingi ngapi unamlisha?
5,000.
Shilingi 5,000. Pili Ali njoo hapa. Wewe lete microphone kama wewe tangazo.
Anauza.
Pili Ali. Pili Ali, unahangaika sana, unaenda wapi? Unatafuta wewe. Njoo hapa, njoo hapa mbele. Sogea kwa hapa mbele. Sogea kwa mbele huko. Sogea kwa mbele hapa. Simameni hapa. Pili simama hapa.
Ana picha.
Pili simama kwa hapa, baba simame kwa kule. Geukia kwenye kamera. Ehe, hivyo sasa. Hebu shilingi ngapi? 5,000 eh? Haya, wape hao. Chukua na hiyo keki yako. Wazazi njoni, wazazi njoni. Wazazi njoni, wazazi njoni.
Angalia huku, angalia huku.
Asante, asante, shukrani. Shukrani lavi. Tuendelee, tuendelee.
Namlisha Madam Fatma, Zain na Wail.
Ehe. Naam. Shilingi ngapi? 10,000, weka hapo. Takbir. Takbir. Iko wapi 10,000? Haya, asante sana.
Jamani wazazi, karibuni, keki haijaisha.
Naam.
Simama huku. Angalia huku. Huku.
Angalia kule, angalia kamera, angalia kamera. Yes.
Simama huku, simama huku. Picha na
Ano sawa je.
Haya jamani wazazi, ni chochote kilichojaliwa, sogea hapa.
Okay, naona kuna vijana wanakuja. Ndio kijana. Balkisi Hamisi. Shilingi ngapi? Naam. Haya. Balkisi, chukua, angalia kule kwenye kamera. Dada sogea katikati.
Sogea huku, sogea huku.
Sogea uonekane, angalia kamera. Angalia kamera, umejificha huko. Asante sana, asante sana.
namlisha anti yangu pamoja na mamake Farhat Salum.
Asante, sogeni. Kwa shilingi ngapi? 5,000. Takbir.
Asante sana, asante sana. Wakina mama hapa sijaona mnasimama hapa. Kuna wakina mama wamepozi hapa. Wamepiga jumba kutoka Saudi Arabia zile za kianswari zenyewe kabisa na mawani pale. Naomba msimame mje muwalishe watoto hapa. Naam, shilingi ngapi? Shilingi 5,000 eh? Asante sana. Namuona dada anarudi. Karibu. Shilingi ngapi? Okay, asante sana. Asante sana.
Wazazi karibuni.
Wazazi karibuni, keki bado ipo. Una shilingi 1,000. Wanafunzi. Wanafunzi simameni. Una shilingi 1,000 wewe njoo.
Onyesha mapenzi kwa mama yako, onyesha mapenzi kwa baba yako, jamani sogea.
Naam.
Nawaita marafiki zangu Mariki, Mwasiti, Mahad, Alfani na Bwana Mbombo.
Ndio. Safi. Shilingi ngapi?
3,000 na
3,000. Takbir. Ah, wewe ume baada hapa wapi? Unataka mtoto wapi? Njoni, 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 njoni.
Waonelisha sonea hapa.
Jamani na sheria na sheria. Jamani, jamani, taratibu.
Wewe acheni kelele, kuna online television.
Wapita kaondoka, mimi nawachukua.
Naomba nimlishe keki mamangu mdogo mpendwa, mamangu mlezi, hakuna kama yeye, hajarogwa, hana mbambamba.
Aha. Kwa shilingi ngapi?
Kwa 5,000.
5,000. Haya, tupe hiyo. Asante sana.
Wazazi, keki bado ipo. Chochote kitu.
Namlisha rafiki yangu Ishaqa na Edja Hamis.
Shilingi 2,000. Wewe hiyo microphone wapi? Wewe
Rafiki yangu Rehema. Rafiki yangu Fatuma.
Okay, sasa tunastopisha program ya keki. Tunaomba tuingie katika program nyingine. Hii keki itaendelea kuliwa baadaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazazi, tunapoambiwa tuje kwenye sikukuu ya watoto, tujitahidi kuwahi. Haya ndio matatizo yenyewe haya. Lakini sisi Waislamu tumejaliwa subra, na mwezi wa Ramadhani naombeni mtulie form 4 wote. Tukikuita ukichelewa kuja kuchukua cheti, tunahama, tunakwenda kwa mtu mwingine kabisa, na picha itakuwa imekupita. Wazazi, naomba mtulie. Tukio hili linalokuja ndio tukio zito, ndio tukio lililotukutanisha hapa. Kwa hivyo kama una maua yako anza kuyatengeneza vizuri, lakini ni baada ya mgeni rasmi kuongea na ninyi na kuona ugawaji wa Tunakwenda vipi? Baada ya hapo na saa kidogo tutakuwa tumemaliza. Bila kupoteza wakati, kwa heshima.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika kwa pamoja hapa shule ya sekondari Mchanganyiko kwa ajili ya mahafali ya kidini ya Kiislamu kwa vijana wetu wanaomaliza masomo yao hivi sio punde. Tunaamini tarehe 13 mwezi wa 11 vijana hao watakuwa kwenye chumba cha mtihani kwa ajili ya kumaliza elimu ya sekondari. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia tukafanya maandalizi yote na mpaka tukafikia hatua hii. Makaribisho, nawakaribisha sana wazazi, walezi, kwa jinsi ambavyo tumeshikana mikono mpaka kufikia hatua hii. Kama sio kwa jitihada zenu wazazi na walezi, kwa kushikana na wanafunzi wanaomaliza mwaka huu na walimu, nadhani mambo yangekuwa magumu, lakini yamekuwezekana kwa jitihada zao wote. Kubwa zaidi, nachukua nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni anaitwa Sheikh Malenga Juma Bakari, ambao ni imam mkuu wa msikiti wa Songea hapa Ilala jijini Dar es Salaam. Karibuni sana baba. Tunakushukuru sana na kukaribisha kwa sababu umepewa mwaliko na umeitikia, na Mwenyezi Mungu atakulipa baraka tele kutokana na mwitikio huu. Karibuni sana, jisikie huko nyumbani. Vile vile tunawakaribisha wageni waalikwa, mabibi na mabwana ambao wameitikia mwitikio kwa ajili ya tafrija yetu. Nasaha za mkuu wa shule kwa vijana hawa. Kwanza kabisa nawapongeza vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 mwaka huu. Wamemaliza miaka 4, na kwa muda ambao tumekuwa wote wamekuwa na tabia njema. Hatujapata matukio yasiyostahiki kwa vijana hawa. Na hadi sasa hivi tunao vijana 400 karibu na 50. Kijana yote ambaye amekalishwa ya kwanza ndio hiyo maadili mema, mwe na maadili mema. Ina maana kwamba unapotoka hapa, unapoingia kwenye jamii, kuna watu aina mbalimbali. Kuna watu wanajihusisha kwenye madawa ya kulevya. Kuna watu wanajihusisha mambo ya usherati. Kuna watu wanajihusisha mambo ya ulevi na tabia mbalimbali ambazo tumeshawafundisha hapa shuleni. Tafadhali hayo rika za aina hiyo, makundi hayo, groups, mjiepushe nazo. Kuwa kwenye grupu la watu wema. Kuwa kwenye grupu la watu wema, mtakuwa na maisha mazuri hapa duniani na baadaye akhera. La pili ni kujiendeleza kitaaluma. Na wasihi kwamba yaani muwe mtu mcha Mwenyezi Mungu. Sasa hata ukijua uinjinia wako ukapata PhD yako, ukawa upata engineer, PhD engineering, lakini mambo ya dini hujui kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisha kufanya graduation nzuri, tukafurahia, tukavaa vizuri, itakuwa haina maana kama tutafeli kwenye mitihani yetu. Ukijikuta umepata zero, hata umepiga picha, unakula keki, Umevaa vizuri itakuwa haina maana. Kwa hiyo tunapomaliza mahafali hii ya Kiislamu, tuweke jitihada kubwa sana kwenye taaluma, tusome, tufanye discussion kwa pamoja, tusaidiane ili hatimaye wote tufaulu. Nawapongeza waliomaliza mwaka jana, wanafunzi waliomaliza mwaka jana tumekuwa na ufaulu wa 87%. Takbir! Takbir! Na vijana vile vile wa Kiislamu wamefaulu sana, wamepata division 1 za kutosha na sasa hivi wako kidato cha 5. Mwaka huu tunategemea mfanye vizuri vile vile, kwa sababu katika matokeo ya moko mmefaulu kwa 86.5%. Takbir! Takbir! Waonyeshe wazazi wenu kwamba mnafaa, mna uwezo mkubwa kwa kusoma vizuri, ili kwenye mtihani wa NECTA mfaulu kwa 95% kwenda juu, sio 85.5%. Na hiyo 86.5 ni A, ina maana wanafunzi wote mmefaulu, wachache tu wamefeli. Sasa hao waliobaki asilimia chache hizi watoke kwenye zero waingie kwenye kufaulu, na tupate division 1 za kutosha, division 2 za kutosha, division 3 za kutosha. Kama ni 4 kidogo na 0 hakuna. Tumeelewana? Mnaniahidi kwa hilo? Wanaoniahidi kwa hilo nyosha mikono juu kama mtafaulu. Asante sana na Mwenyezi Mungu atawabariki sana, mtafanya vizuri. Kwa hiyo kufaulu si kwa maneno, ili ni kwa vitendo. Weka jitihada za hali ya juu ili tuweze kufanya vizuri. Na hiyo ndio hiyo kwamba discussion tufanye kwa pamoja, mitihani ya majaribio tufanye, na mitihani ya Jumamosi itatusaidia sana kuweza kufanya vizuri, kwa sababu mitihani ya Jumamosi inakuwa na level ya NECTA. Kwa hiyo ukifanya mitihani mingi mingi ya Jumamosi itakusababisha ufanye vizuri katika mtihani. Na saa nyingine somo la elimu ya dini ya Kiislamu, somo la dini ya Kiislamu linafundisha kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo masomo unayosoma kwa lugha ya Kiswahili hapa shuleni ni somo la Kiswahili na somo la maarifa ya dini ya nini? Ya Kiislamu. Na formula ya NECTA ukifaulu, ukipata C moja, C moja, unakuwa umeshatoka kwenye zero kwanza. C moja. Kuna baadhi ya wanafunzi wana uwezo mdogo kwenye lugha ya Kiingereza. Wao wanakuta masomo ya Kiingereza yanawashinda, history, geography, ndio hiyo inawasumbua, lakini ukiweza kufaulu somo la Kiswahili level ya C na somo la dini ya Kiislamu kwenye level ya C, utakuwa tayari umeshajikomboa na utakuja kuongezea kwenye masomo mengine yanayofundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tafadhali tusiliacheni somo la EDK, lina maana sana kwenye ufaulu wa wanafunzi. Na wanafunzi wa mwaka jana walisoma vizuri sana chini ya mkuu wa idara Shempanda, na ndio maana tunaona hata ufaulu umefanya nini? Umepanda. Kwa sababu mwaka mmoja kabla ya mwaka jana, mwaka 2001, 2021, ufaulu ulikuwa ni 77%. Mwaka uliofuata ufaulu ulikuwa 87%. Kwa hiyo tumepanda kwa asilimia ngapi? 10. Na somo la maarifa ya dini ya Kiislamu limechangia hilo. Na saa nyingine ni kama nilivyosema, tumche Mwenyezi Mungu, lakini kumcha Mwenyezi Mungu ni ibada, sala tano. Tujitahidi tunapokuwa nyumbani, tunapokuwa kwenye mazingira mbalimbali, tupate sala tano, watoto wote wa kike na wa kiume, pamoja na walezi na wazazi. Mwisho ni kwamba mnapoondoka hapa, muikumbuke sana shule yenu, muipende shule yenu, muitangaze vizuri, muwapende walimu wenu, mje kututembelea mara kwa mara, wala msiseme kwamba anakuja. Unapokuja utakuta walimu wako, utakuta wanafunzi wenzako, na hii ndio shule yako, na imeweka alama kwenye maisha yako. Huwezi kufanya kitu chochote bila kukumbuka shule uliyosomea kidato cha 4, ambayo ni hapa Mchanganyiko Sekondari. Kwa hiyo msijisikie wanyonge ukishaondoka kwamba umeondoka utakiwa, unatakiwa bado, na unatakiwa itangaze shule yako. Nyingine na Katika masomo yenu hapa mnapojiandaa kwa ajili ya mitihani, hata baada ya mkiingia kwenye maisha ya baadaye, muwe mnasoma dua za ulinzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa dua mbalimbali za kutulinda na mambo mbalimbali. Mmesoma wengine madrasa, mmesoma elimu ya dini ya Kiislamu, wamewafundisha shule mbali, sura mbalimbali na dua za kwa ajili ya nini ya ulinzi. Tuzitumie tunapoelekea kwenye kipindi cha mitihani. Kuna kiamu laili, kisimamo cha usiku. Mnakijua wanafunzi hicho? Au unasikia sasa hivi? Wewe unaamka saa 9 za usiku unamuomba Mwenyezi Mungu akupe kumbukumbu nzuri, ujibu vizuri mitihani yako. Ama akuonyeshe section gani unaweza ukasoma alafu zikaapia kwenye nini? Kwenye mtihani. Mwenyezi Mungu atakujibu. Anakuambia dua unayosali usiku saa 9, Mwenyezi Mungu atakuwa karibu. Nadhani mashehe mnajua hiyo. Kwa hiyo amka usiku, unaona unasoma mambo hayaeleweki, umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kufanya. Na umuombe ufaulu mtihani huu, usipate 0, upate 1 na 2, uende form 5, form 6 chuo kikuu. Umuombe Mwenyezi Mungu. Lakini sura Yasin ni sura ambayo ukisoma inakupa ulinzi katika maisha yako. Kuna ile Ikhlas ndio zinasaidia zile. Ukisoma hizo dua za kukusaidia uwe na ulinzi, Mwenyezi Mungu atakulinda dhidi ya mambo mabaya ambayo inaweza kukuandama na utakuwa na maisha mazuri. Sisi walimu wa Mchanganyiko Secondary School tunawapenda sana na tunawaamini sana kwa sababu mmekuwa na nidhamu nzuri na tunawategemea kwamba mtafanya vizuri katika mitihani yetu. Kwa hiyo tunaomba msituangushe na tunaamini hamtotuangusha, mtafanya vizuri. Na mwisho kabisa, nawaombea dua njema kwa wanafunzi wote wa Kiislamu na wasio kwa Kiislamu, waweze kufaulu vizuri mitihani yao na waweze kwenda kidato cha 5 na cha 6 hadi chuo kikuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa baada ya nasaha hizo, nachukua nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya nasaha mbalimbali. Karibu sana mgeni rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi istafa Abul Qasim huwa qudwatul muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Amma ba'd. Ndugu zanguni, kwanza kabisa tukija kwenye meza kuu, nakushukuru sana ndugu yangu mwalimu mkuu Sheikh Abedi Kamugisha, lakini pia vile vile bila kumsahau ndugu yangu mwalimu Sheikh Ramadhani Mpanda. Wanasiasa wana usemi wao, wanasema kwamba itifaki imezingatiwa, kwa maana kwamba utaona sijakutaja lakini si kuwa nimekushusha mbele ya hadhara hii. Ama awali ya yote, kabla sijazungumza jambo, ni ukweli uliokuwa wazi kabisa, muda huu tuna akili mbili mbili. Akili ya kwanza tunalihitaji jambo hili, lakini akili ya pili, muda umetutupa mkono sana, na pia hata kutokana na ratiba ambayo tuliopeana hatukutarajia kwamba tungefika mpaka muda huu, na tukizingatia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametueleza kwamba sisi ni umma wa kati na kati.
Kwa maana kwamba katika ile hali pia ya subira tuna kiwango chetu sisi, mambo yetu hatuwezi kufikia kama hao ambao waliopita. Ama jina langu ni kama ilivyotambulishwa na wadhifa wangu ni kama ilivyotambulishwa, isipokuwa tu nataka niongezee kitu kimoja kabla ya kuongea lile ambalo ninahitaji kuwafikishia, kwa sababu hapa tukizingatia tuko pande mbili. Pande ya kwanza kuna wanafunzi, lakini pande ya pili kuna wazazi. Mimi pia nimeona ni ufahari ndugu zangu hawa kuniita hapa, kwa sababu hapa mimi ni nyumbani. Nikisema kwamba ni nyumbani, ninakusudia kuwa nimesomea kwenye shule ya Uhuru hii hii mchanganyiko, na nimemaliza hapa shule ya msingi mwaka 1991. Kuna dada yangu mmoja pale alijinasibisha, nafikiri jina lake Bi Zainab, amemtaja mpaka walimu zake na nini na hivi, nami pia sasa ninamlia ngoa kwamba na mimi pia mwalimu wangu mkuu ni Mwalimu Mfaume Chapasi, ndiye aliyekuwa mwalimu wangu mkuu. Lakini pia katika hao kina Mabula pia vile vile nami wamenisomesha, na wasioona pia tulisoma wote, na si hivyo mpaka mpira alikuwa tunacheza wote na hao wasioona. Sasa utashangaa kwamba je, wasioona mnacheza nao vipi mpira? Lakini wallahi alhamdu kwamba kwa upande wa dini nilikuwa ni mwalimu wao wa dini, yani wanafunzi wale ambao wasioona. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimeletwa nyumbani. Bila kurefusha mazungumzo, naomba niseme jambo moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an tukufu ya kwamba la khaira min kathiri min najwahum, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Mwenyezi Mungu anatueleza kuwa hakuna mkusanyiko wowote katika dunia, yaani wewe kadiri utakavyoona kwamba kuna mkusanyiko Ikulu, kuna mkusanyiko sijui wapi, mkusanyiko wa aina yoyote, basi mkusanyiko huo hauna kheri kama endapo kitakosekana kimoja katika vitu vitatu. Illa man amara bisadaqati, isipokuwa katika mkusanyiko ule apatikane mmoja mwenye kuamrisha swala zima la ibada ya sadaka, kwa maana kwamba hiyo ndio inaingia katika kuwasaidia watu, katika kuwasaidia jamii. Kwa hiyo kama endapo atapatikana mmoja katika kundi hilo akaamrisha jambo hilo, basi moja kwa moja kikao hicho kitakuwa ni cha kheri, kwa sababu haiamrishi sadaka isipokuwa atatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au maarufi, au katika mkusanyiko huo apatikane mtu mmojawapo wa kuweza kuamrisha mema na kukataza yaliyokuwa mabaya. Katika mkusanyiko huo akipatikana mmoja akawakilisha hilo, basi mkusanyiko huo ni wa kheri, kwa sababu ametajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au islahin baina nnas, au akapatikana watu ikawa wamekaa, akapatikana mmojawapo au kikundi kile, ikawa lengo ni kuwasuluhisha watu, ni kusuluhisha jamii, basi hapo moja kwa moja kheri hapo itakuwepo katika kikao hicho. Kwa hiyo kinyume na hivyo hakuna mkusanyiko wowote wa kheri. Kwa hiyo nikisema hivi nina maana kwamba suala hili ni jambo ambalo ni zuri na ni jambo ambalo ni la kheri. Narudia tena, sipendi kurefusha mazungumzo sana, lakini tangu muda niliyokuja mambo ambayo yaliyokuwa yanafanyika ni mambo ya kidini ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Tumesikia anashidi hapa, yani kaswida mbalimbali, lakini zile kaswida zilikuwa zina mambo mawili ndani yake. Jambo la kwanza kwamba ilikuwa kwamba ni burudani, Lakini jambo la pili, ndani ya ile kaswida inakuwa ina ujumbe maalum. Kwa hiyo tulikuwa ni wenye kupata faida. Ala sabil mithal, tumesikia kaswida au nashidi kutoka katika vijana wale wa Azania, lakini pia vile vile kutoka Kariakoo. Lakini pia kuna kijana mmoja katika madrasa ambaye alikuwa akiimba ile kaswida inayosema daima dawama kwa Mungu hakuna lawama, daima dawama kwa Mungu hakuna lawama. Na alikuwa kijana huyo anaimba kwa sauti ambayo ni ya kitaalamu. Unajua hizi sauti zina namna zake. Kwa yule kijana alikuwa anapanda wakati mwingine alafu kisha anashuka. Nilikuwa namsikiliza vizuri sana, sijui yuko wapi, nataka nimpe zawadi. Yule pale amekaa, yule pale, huyu wa kwanza huyu hapa amevaa kanzu ya rangi rangi. Wewe hapo. Nilikuwa nakuangalia tangu muda huo. Alikuwa anapanda vizuri sana juu ya ile kaswida yake. Mashaallah. Njoo bwana, umenifurahisha sana. Daima dawama kwa Mungu hakuna lawama. Kwa hiyo si kwamba kilichonifurahisha ni yale maneno. Asante sana. Shukrani, jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu abariki. Asante. Si kwamba ni yale maneno, lakini ile sauti jinsi alivyokuwa anapanda kiufundi ilikuwa imenijaa sana katika nafsi. Kwa hiyo tunasema kwamba ukiachana na burudani, lakini kuna ule ujumbe. Sasa basi, hapa nitamalizia mazungumzo yangu mimi. Nitamalizia mazungumzo yangu mimi kama hivi ifuatavyo. Kuna upande wa wanafunzi, watoto. Nyinyi watoto, nyinyi wanafunzi, wote ninyi ni watoto wangu. Kwa nini nasema ni watoto wangu? Kwa sababu ninao watoto ambao ni wakubwa kuliko nyinyi. Kwa hiyo moja kwa moja ni watoto wangu. Lakini pia vile vile upande wa kwa wazazi kule ni mengi sana yamesemwa hapa mazuri, na wapo ambao wazazi wamefurahishwa na alhamdulillah ujumbe umefika. Lakini wazazi, nataka mimi nitoe tanbihi moja tu au mbili. Tanbihi ya kwanza ni kama ifuatavyo. Kwa sababu katika mkusanyiko lazima kupatikane swala zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa jambo la kwanza, hili jambo letu hili sisi ni la kidini, na yale yaliyofanywa yote ni ya kidini, walillahi alhamdu. Lakini dosari imekuwa sehemu moja tu juu ya swala zima la stara kwa baadhi ya kina mama. Hili kikweli hapa kidogo mnatuharibia thawabu hapa. Wengine nywele zinaonekana, wengine mikono inaonekana, si jambo la sawasawa hili. Na haya maneno au hili nililolisema siyo suala au siyo maneno ya muongeaji, hapana, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kwamba je, wanawake wavae vipi? Hivi ndivyo inavyotakiwa. Wama khalaqtul jinna illa wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi tumeletwa hapa ni kwa ajili ya ibada kama vile alivyonukuu hapa mkuu wangu wa shule. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo tuzingatieni tukiwa barabarani, tukiwa katika maeneo kama haya, tukiwa majumbani huko, iwepo ile hali ya stara. Lakini jambo la pili, nataka nikuambieni wazazi juu ya hawa watoto wangu kwamba hivi hawa msiwaone hivi, hawa ni mabomu hao. Hawa watoto hawa hapa, hawa ni mabomu. Msije kama mnafurahishwa tu keki na hivi na hivi, lakini hawa watoto wetu hawa ni mabomu. Na ninaposema hivyo siashirii kwamba hawa kama hawa walivyo, hata wa kwangu mimi nyumbani pia vile vile ni mabomu. Kwa nini? Kwa sababu ni hivi, wewe umejitahidi kadri ulivyojitahidi, umemnunulia sare, umemsomesha mpaka amefika form 4, umetoa gharama nyingi sana kiasi ambacho mpaka leo kiasi fulani kwamba unaanza kupumua. Alafu kisha baada ya hapo, wewe mzazi mwenzangu utakuja utaingia katika majukumu mengine, kama ikiwa ni chuo au kama ikiwa ni form 5 na 6 huko, utaingia kwenye majukumu mengine. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu atamjalia huyo mtoto wako na mtoto wa kwangu mimi atakuja atafanya vizuri.
Matokeo yake atakuja ataolewa, matokeo yake atakuja atapata utajiri, matokeo yake ni hivi. Naomba niulize swali moja tu. Ikiwa mfano mtoto huyu atakuja atafanikiwa hayo yote hayo, nataka niulize, furaha yako kwa huyu mtoto kwa hapa duniani ni ipi? Lakini pia furaha yako baada ya kufa kwako wewe, furaha yako itakuwa ni ipi? Furaha yako hapa duniani itakuwa ni ipi? Furaha yako ina maana kwamba ni ile hali yeye amesoma vizuri mpaka amefika chuo, kama ni mwanamke alhamdulillah ameolewa, kama ni mwanaume ameoa, anaendelea na maisha yake. Hiyo itakuwa ndio furaha yako hiyo. Lakini baada ya hapo tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, umsimamie huyu mtoto mpaka afike huko, kwa sababu tunavyoishi sisi katika mazingira yetu, wapo wazazi ambao akiondoka yeye hakuna usaidizi tena ukimwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa, baada ya hapo sasa nataka nizungumze jambo moja la mwisho. Jambo lenyewe ni kuwa hivi: baada ya kuwa wewe umefariki na mtoto huko amefanikiwa ndoto zake kama kawaida, hakuna faida yoyote kwako wewe isipokuwa ni moja tu, ni ya kukuombea dua basi, yani hakuna kingine. Sasa swali linakuja kwamba hivi, je, huyu wa wewe kumwombea dua, wa kukuombea dua wewe, je, umemwandaa? Kwa sababu lazima umuandae. Kinyume na hivyo itakuwa ni yule mtoto ambaye itakapofika mfungo tatu ndio atamuita mwalimu na ubani pale, atampa 50,000, 100,000, bwana muombee mamangu dua. Hiyo ni mfungo tatu mpaka mfungo tatu. Nikisema hivyo wazazi wenzangu, nina maana kwamba hivi tuwaleeni watoto wetu katika malezi ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Tuwaleeni katika malezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayataka, kwa sababu kama endapo tusipowakazania hawa na ikawa tunaona kwamba tunawapenda ili hali kwamba ni mabomu ya baadaye, bomu la baadaye inakuwaje? Ina maana kwamba hakutokuwa na chochote cha kukuombea wewe. Lakini kama endapo tutawalea vizuri hawa, basi moja kwa moja kila katika swala yake anapoomba dua zake, basi nawe atakutumbukiza rabbi ighfirli waliwalidayya, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi pamoja na wazazi wangu wawili. Lakini kama ukiona hata ile hali ya yeye kumwamrisha, kumuuliza kwamba je, vipi umeshaswali alasiri? Je, umeenda msikitini Isha? Je, ni hivi hivi hivi? Ukaona kwamba hilo wewe unamsumbua, lakini uko radhi kumnunulia simu, uko radhi kumfanyia hili na hayo kayaacha, baadaye wanakuwa ni mabomu na wala si vinginevyo. Kwa hiyo mimi ya kwangu.